Leo tupo na mama ambaye amewapoteza watoto 7 ndani ya uwanja wa vita. Dada, mambo vipi?
Safi.
Pole sana kwa jambo ambalo limekukuta.
Asante.
Je, hao watoto labda ni wa jinsia gani na wa jinsia gani?
Wa kiume wanne, wa kike watatu.
Wa kiume 4, wa kike 3.
Ndio.
Okay, ilikuwaje kwaje pindi ambapo M23 wanaingia? Labda ulisikia nini? Yani ulisikia labda mabomu, ulisikia mlipuko, labda unaweza ukatusimulia kidogo ilikuwaje kwaje na wewe ulikuwa unafanya nini labda pengine? Pole sana.
Nilikuwa niko kwenye biashara zangu za hapa na pale.
Ndio.
Baada hapo nikaona mlipuko na kusikia mabomu.
Ndio.
Baada hapo kwenye kukimbia kimbia, kila mtu kujitetea nafsi yake, watoto walikuwa wengine hawapo hapo.
Walikuwa wapo kwenye kucheza.
Ndio, walikuwa kwenye kucheza. Basi kwenye kuhangaika kukimbia kimbia, kunusuru nafsi, kajikuta ndo hivyo, watoto hawapo, wote wametawanyika.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi upo katika kambi ya wakimbizi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo labda umetoa taarifa tayari kwa uongozi wa hapa ili waweze kukusaidia kupata hao watoto wako ambao wamepotea.
Ndio, ndo nilikuwa naomba serikali tusaidie, watoto waliopotea ni wengi sana.
Ndio. Lakini tunasikia hawa watu ambao wamevamia hapa mjini Kivu katika hii nchi ya Kongo sio watu wabaya, au wewe unaweza ukawaelezaje kwamba ni watu wabaya au watu wazuri?
Hapana, sio watu wazuri, kwa sababu vita kama vita na mabomu na milipuko, sidhani kama ni watu wazuri wanaweza kawa hivyo.
Hii vita imeathiri vipi maisha yako?
Imeathiri kikubwa sana cha maisha yangu, kwa sababu watoto ndio tegemezi la maisha yangu.
Sawa kabisa. Uongozi labda ulipowajulisha ya kwamba watoto wako wamepotea, wao walikuambiaje labda?
Walisema niendelee kuvumilia, nisubirie, wataendelea kufanya mchakato jinsi gani watanisaidia kupata watoto wangu.
Labda kuna dalili zozote labda zinaonesha kwamba utawapata wote wakiwa salama?
Sijajua kwa kweli.
Okay, sawa. Wewe ni mkazi sana wa hapa Kivu? Au wewe ni muhamia?
Mimi ni mwamia.
Wewe ni muhamiaji.
Ndio.
Umetokea nchi gani?
Nilitokea huko kwa Tanzania, nikaja kuishi kwa ajili ya biashara, nikaolewa huku, nikapata na familia yangu.
Baba watoto sasa hivi yuko wapi?
Sijajua na yeye sasa hivi yuko wapi.
Kwa sababu wote mlikuwa kwenye mkimbizano.
Ndio.
Labda pengine yeye taarifa hizi labda anazo.
Sijajua maana sasa ndo hatuna mawasiliano yoyote wala hatuna ishara yoyote.
Sawa kabisa. Mwanafamilia wa Cone Online TV, huyu ni mama ambaye ameweza kuwapoteza watoto wake katika uwanja wa vita. M23 wakati wamevamia hapa mjini Kivu katika nchi hii ya Kongo, kuna mambo mengi sana yamejitokeza sasa raia kukimbia makazi yao. Na huyu mama ambaye unamuona hapa ni mama ambaye amepoteza watoto 7 lakini pia ameacha makazi yao. Kwa hiyo changamoto ambayo imeweza kukukuta mwanafamilia wa chaneli hii, huyu mama amepoteza watoto zake 7 katika uwanja wa vita M23 wakati wanavamia hapa mjini Kivu. Mama huyu kwa kutokana na hofu na usalama wa maisha yake aliamua kukimbia, na hao watoto ameomba Umoja wa Mataifa uweze kumsaidia kutafuta. Vipi sasa kuhusu biashara yako ambayo umeiacha katika makazi ambayo ulikuwa unakaa?
Kiukweli biashara nilikuwa nauza uza pale vinywaji na nilikuwa nasomesha watoto kwa kupitia vinywaji hivyo hivyo.
Ndio.
Sasa kwenye hiyo changamoto ya mabomu tumekimbia, kila kitu nimeacha hapo, pesa nimeacha, hela nimeacha, nyumbani nimeacha, pesa ambazo ingekidhi nauli ya kutoka hapa kufika mpaka Tanzania. Lakini kila kitu tumeacha hivyo, nimekimbia kama tulivyo wenyewe kama wenyewe.
Unaweza ukaniambia labda pengine huu mgogoro ambao unatokea katika nchi ya Kongo ni kwamba wanataka madini au wanataka watu tu mkimbie ili waweze kuchukua hayo madini?
Ni kweli maana yake wanapofanya hivyo ni kwamba watu watawanyike, wapate kujisevia wanavyotaka wachukue.
Lakini kuna watu wengine tumeona wanawashangilia. Hii wewe una mtazamo gani?
Kiukweli hapo sijaelewa kama ni wote ni wamoja, ni wale wale au vipi.
Sawa kabisa. Kwa hiyo wewe una washauri nini labda wananchi wa Tanzania ambao wanakuja wanapenda kuja huku Kongo?
Kiukweli kwenye ushauri hapo siwezi kushauri kwa sababu hali sasa hivi sio hali kwa kweli.
Mmepoteza vitu vingi sana.
Sana, yani vitu ni vingi tumeacha, mifugo vitu tumeacha kwa kweli.
Kwa kiujumla maisha ya Kongo hapa yapo vipi? Unaweza ukaelezea labda kidogo?
Kiukweli mzunguko wa kifedha Kongo upo na hata vitu ni bei nafuu tofauti na Tanzania. Ila changamoto yake ndio kama hivyo sasa.
Ni mavita mavita ya muda wote.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo unatamani sasa hivi kurudi Tanzania labda?
Ndio, natamani tu kurudi ile nikiwa na watoto wangu lakini.
Wakipatikana hao watoto 7.
Ndio.
Labda pengine vita labda ikija kutulia, labda unaweza ukarudi tena katika nchi ya Kongo.
Kwa kweli labda nisikie nimetulia kabisa na nitarudi labda kwa ajili ya kuangalia miradi yangu ambayo niliwekeza wekeza inaendeleaje, kwamba ipo nitapata hata kidogo au ndo basi. Ndio.
Sawa sawa. Sasa ni jambo zuri sana ambalo unatarajia kwenda kulifanya, na nadhani kwa sababu mpo katika kambi hii ya pamoja, nadhani uongozi wanaangalia namna gani wa kuweza kuwatoa hapa. Katika kambi labda mpo 1100 ngapi?
Tupo 1852.
1852. Na wote hao mlikimbia mkaacha makazi.
Ndio.
Labda pengine una rafiki zako wote ambao pia wamepotea katika uwanja wa vita?
Ndio hapo ambao nilishazoeana nao kule, tulijenga na undugu kabisa.
Ndio.
Ndio.
Sawa kabisa. Kwa hiyo labda pengine hutamani kuishi katika nchi ya Tanzania kwa sababu nchi ya Tanzania ni nchi ya amani, labda usitamani kwenda kurudi tena Kongo.
Kiukweli kwa sasa hivi kutokana na hali ilivyo, inabidi nirudi Tanzania.
Kwa hiyo labda nauli watu wakikusaidia kule Tanzania utaanza kwenda kufanya biashara gani?
Nitajiwekeza biashara hizi hizi ndogo ndogo za kuanza na matunda kuuza, mboga mboga. Ndio.
Tanzania mzunguko ni mdogo sana, kwa hiyo wewe utaweza kweli maisha ya Tanzania?
Ni kweli sasa ni bora uweze kuishi kwenye amani kuliko kama hivi kuishi sehemu unaingiza hela lakini ndo hamna amani.
Hakuna amani. Sawa kabisa. Mwanafamilia wa Cone Online TV, kama ni mara yako ya kwanza ningekusihi tu bonyeza alama ya subscribe kisha utani on notification. Leo tupo na mama ambaye ana kisa cha kusisimua kwa kweli. Kapoteza watoto wake takriban 7 katika uwanja wa vita. Unaweza ukasema kwamba unaombea vita, lakini vita sio kitu cha kuombea, kwa sababu vita inapotokea watu waga wanakuwa na majonzi, wanapoteza vitu vingi. Kama mama hapa ameweza kupoteza watoto wake 7, lakini pia hata sasa hivi amekaa hapa ajui mume wake yupo wapi, anakula nini, na watoto wake wanaishije, na labda pengine wapo hai au wamekufa. Labda mume wako labda yukoje, labda watu labda pengine wakimuona.
Ni mrefu, mwembamba, mweusi,
Mweusi. Sawa, jina lake labda anaitwa nani?
anaitwa Alex.
Alikuwa anajishughulisha na nini hapa Kongo?
Alikuwa ni wa vibarua vibarua tu vya huku kwenye hawa wenzetu hawa.
Wewe unalizungumziaje nchi kuwa na mali za kutosha lakini watu wake wanakuwa maskini? Wewe unalizungumziaje hilo jambo?
Kiukweli ni changamoto.
Ni changamoto. Pole sana, mimi nataka tu nikutie moyo ya kwamba watoto wako utawapata, kwa sababu hata hapa ninavyokuhoji na kuona kabisa kwamba haupo sawa. Pole sana, Mungu atakusaidia, utapata hao watoto wako. Mwanafamilia wa Cone Online TV, nataka udondoshe comment katika comment section hapo, umtie moyo mama huyu ambaye anapitia changamoto nyingi sana katika ukanda huu wa Kongo hapa mjini Kivu. Tukumbuke kabisa M23 wameendelea kuteka ngome mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kulindima, mabomu yamekuwa yakiendelea kulindima katika mji huu wa Kivu na Goma kule wameshakamata, na sasa hivi wanaelekea kukamata miji mingine kama Kinshasa. Na huyu mama ameweza kupoteza watoto wake na anasikitika sana kueleza kwa uchungu kama hivyo. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi tu ubonyeze alama ya subscribe kisha utani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata notification ambazo zitakuwa zinachua kupitia channel hii. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Justin Semba, sauti ya Simba, Mungurumo wa Radi, nikutakie wakati mwema.